Naam, mtazamaji wa Suma Media, leo bwana ni siku ya uzinduzi wa filamu inaitwa My Son. Kama unavyoona hapa tuko Mlimani City na baadhi ya mastaa wengi wamejitokeza na leo tupo na Mr. Mwanya bwana hapa. Kaka vipi hali?
Safi, kwema.
Kaka safi kabisa.
Ndio.
Naona uko hapa.
Niko hapa ndugu yangu kwenye katika Mlimani City kwenye uzinduzi sijui maonesho, maana sio uzinduzi, ni onesho.
Mm. Onyesha.
Onesho la filamu ya My Son ya kwake Isalito.
Okay. Wewe kama mpenzi wa movie sasa tuzungumzie kidogo hiyo My Son. Kwako wewe umeipokeaje?
Sijaiangalia nimeipokeaje vipi? Ila nina shauku ya kwenda kuitizama kwa sababu Isalito ni karakta mzuri.
Okay.
Umeona anafanya vizuri sana sana. Kwa hiyo ni shauku yangu kwenda kuitizama and then najua tu atakuwa haja disappoint. Yaani najua tu atakuwa haja disappoint.
Safi. Mwanya, tuanzie hapa sasa tukiachana na movie ya uzinduzi wa My Son. Bwana, majuzi tunaona mambo yana trend kidogo kupitia Baba Anjella bwana eh? Mambo ni moto kule upande wako. Baba Anjella anajidai kwamba bwana akikukamata kwenye ngo zake hivi kazi unayo. Vipi kwa upande wako unaona kabisa kabisa anachokifanya kwamba ni kama unamuonea huruma kwa kile alichokuwa anakifanya. Kwa upande wako kwako imekaje?
Sasa kuhusu Baba Anjella, yaani mimi nikisema nianze kuongea sana kutumia muda mwingi ni kama nampa promo, nampa airtime. Umeona? Kitu ambacho kilichopo ni kwamba ameshazingua. Sasa kupigana kwa siku hizi kunatakiwa kuwe na maslahi. Yaani sio kupigana kwa siku hizi sio kama kupigana kwa zamani. Umeona, umpige mtu sheria zianze zikusumbue. Siku hizi kuna namna fulani hivi ukimpiga mtu maisha yako yanabadilika.
Ila ni kama anaomba ngumi na anaomba kama ipatikane, yani wawekezaji waje wale.
Mimi ndo nataka sasa, mimi ndo nataka wawekezaji waje waweke hela nzuri. Yaani mimi nikishampiga, nikishashuka ulingoni, najua kabisa nina gari ambayo itakuwa ni alama na kumbukumbu kwamba hii gari imepatikana kwa sababu ya mtu mmoja alileta mdomo, umenipata, mtu mmoja alileta dharau, mwisho wa siku tunakuwa na vitu kama hivyo. Kwa sitaki tu na uwezo wa kumfuata saizi alipo, sababu si mlevi.
Utaweza kweli pale kifua kile?
Yule si ni mlevi. Kupigana sio kifua babu. Yaani ukiwa mfuatiliaji wa movie za mapigano, watu wenye mili midogo, umenipata, ndo watu ambao waga wanaiangusha mili mikubwa. Daudi alimwangusha Goliati. Wewe unajua hiyo? Kupigana ni akili, technique.
Unaona anachokifanya kabisa kama ni mtoto mdogo bado.
Kuna kitu anakitafuta. Yule anatafuta pa kufia. Huo ndio kweli.
Lakini tunaona baadhi ya mashabiki zako kabisa bado wanakupa nafasi, wanakupa point.
Sasa mashabiki zangu wananielewa, wananijua. Yaani kuna watu ambao wananijua kabisa kwamba Mwanya akikasirika, ni mtu mbaya sana. Unanipata? Lakini mimi ni mtu wa amani. Sipendi maugomvi, lakini inapofika sasa mtu anaenda mbali zaidi, ni unapaswa mtu kumkanya kidogo.
Yeye anadai kwamba baada ya kuachana na mpenzi wake yule bwana ndo kaanza kuleta chokochoko, ni kana kwamba sasa kaona kwa nini umeleta mambo ambayo sio kipindi hapo.
Mpenzi wake gani? Mpenzi wake gani?
Yule bwana Momo yule.
Kwamba ni mimi?
Si baada ya kuachana naye kwa sababu yule mwanamke alivyoanza kurudi kuomba msamaha, alafu kama unamwambia mwanamume gani wewe unaenda kumwomba msamaha mambo mengi, ndo kama vile Baba Anjella akamind akachukia akasema sasa subiri tutafute je.
Hivyo havihusiani, hivyo havihusiani. Havihusiani. Hiyo tu ni chuki na wivu wa kikazi.
Okay.
Umenipata? Mwisho wa siku na vitu akawa anaviongea ongea, nikaja nikamuonya, ndo akaanza sasa kuniattack kwenye mtandao. Umenipata? Ila sijui Fei Momo sijui nini, hizo hamna. Hizo ni rumors tu.
Lakini tumeona sasa hivi Mwanya, wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri sana kwenye tasnia ya macomedian wengi sana, kiasi kwamba ukija ukiangalia namba pale danganyi, unachokifanya kinaonekana. Lakini huenda labda tukiachana na Baba Anjella bana, kuna rafiki yako mpendwa sana Kozala pale, lakini ni kama vile bado hajawahi kuzikubali kazi zako kwa upande mwingine.
Sasa mimi nafanya kazi kwa sababu ya Ngonzala au nafanya kazi kwa sababu ya ukuaji wangu mimi na namna ambavyo mimi napata?
Lakini yani yeye anavyodai kwamba yeye alivyo
Jibu ni kwamba mimi nina target zangu, ni yeye na maisha yake. Ndio maana nakwambiaje, mimi sitaki niwe topic kwenye maisha ya watu. Sitaki mimi nikae nazungumzia watu sasa hivi. Sasa hivi mimi nataka nijikite zaidi kwenye kazi zangu, sawa, nijikite kwenye ukuaji wangu mimi. Kwa hiyo mtu yoyote akieleza story yoyote kuhusu mimi, basi ni yeye mwenyewe. Ila story ya maisha yangu ninao mwenyewe, mitikasi namna ambavyo naifanya, ninavyoitengeneza ni mimi mwenyewe. Mimi nazingatia sana sana ukuaji wa kwangu mimi. Na nazingatia pia mashabiki zangu mimi wanataka nini. Simwazi mtu mimi. Yaani mimi sina muda wa kumwaza mtu kwenye maisha yangu.
watu wanakugasigasi kama ni watoto wadogo hivi kwenye game.
Wanaweza kuwa ni wakubwa lakini kila mtu aishi, kila mtu akae kwenye njia zake, ndio point.
Okay.
Lakini tukiachana sasa na hayo mambo Mwanya, hebu jaribu kunitajia tu watu watano ambao unawakubali kwenye game.
Hiyo sasa swali hilo nimeshijibu sana, siwezi kutaja. Kila siku nataja, kila siku nataja, siwezi kutaja.
Ila sijakusikia bwana, mimi kwa upande wangu mimi nakufuatilia sana.
Siwezi, yani mwisho jana nimetoka kwenye mahojiano na kituo cha redio na TV nimetaja 10, majuzi tena nimetaja, yani kila siku sasa itakuwa tu ni mtu wa kuwataja.
Nimekuona Wasafi pale lakini sijakusikia ukiwa
Kwa hiyo mimi siwezi kuwataja. Leo tuzungumzie tu movie na vitu kama hivyo, lakini leo siwezi kuwataja.
Sasa si movie bado hujaiona?
Leo wajitegemee, leo siko comfortable kumtaja mtu yote.
Sasa movie bado haijaonekana na ndio bado tunasubiri muda ufike alafu watu waingie waanze kuangalia. Kwa sasa tumeona tu trailer, bado movie hatujaiona.
Sawa, unaweza ukauliza vitu vingine, tusiwape watu ya time. Mimi ujue mimi ni brand kubwa tayari, umenipata? Ni brand kubwa na ninafanya vitu na numbers. Kwa hiyo mimi kuanza kuwapa watu ya time all the time inakuwa sio kitu kizuri sana. Yeah.
Hebu Mwanya tuzungumzie kidogo kuhusu sasa maisha kwa upande wako. Yaani ni kitu gani ambacho unapenda uje kufanya kitu kikubwa zaidi hichi unachokifanya hapa sasa?
Siwezi kuki-highlight. Yaani siwezi kuitaja dream yangu mimi kwa sababu ninavyoitaja dream yangu kwenye media kama hivi na inasambaa, mwisho wa siku adui yangu sijui yuko upande gani. Sijui yuko upande gani na sijui ana nia gani. Kwa hiyo the time mimi nitakavyo highlight, I mean dream future yangu, mwisho siku anaweza akatoka au anaweza akatoka kujaribu kufanya, kujaribu kunizuia. Kwa hiyo nikajikuta sitimizi kile kitu ambacho mimi ninawish kije kuwa. Kwa the time being nitakavyoanza kukitimiza au kitakavyokuwa kinatimia, mtaona. Ni watu wa media mnaendana na mambo ambayo yako recently, mambo ambayo yana trend. Mtaona, nitaona, tutatoa mialiko, nitashare na nyinyi changamoto ambazo nimepitia mpaka nimefanikisha na vitu kama hivyo.
Au ni kitu gani kingine unachokipenda tukiachana na hizo ndoto ambazo unasema hutaki kuja kuzitaja?
Kuwa na furaha tu, mimi napenda tu kuwa na furaha, kuwa real. Unanipata? Yaani maisha tu ya kweli yale basi mimi ndio kitu ambacho nakipenda na nakifocus. Tunasema uhuru wa nafsi. Mimi napenda sana uhuru.
Kabisa.
Yes, uhuru wa nafsi ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Hivi vitu vingine ni matamanio tu na ni vitu vidogo vidogo. Kama kijana au kama mpambanaji, unao muda wa kuwaza, unao muda wa kutamani na unao muda wa kutimiza.
Kabisa.
Umeona? Haya ni matamanio. Unanipata? Lakini hapo kwenye nini? Hapo kwenye upambanaji wetu.
Okay.
Hivyo.
Hebu tukiachana na yote sasa, neno moja tu, hatujawahi kumsikia mpenzi wako kwa muda mrefu sana. Tunatamani tu sio kumuona, tumsikie hata kwa jina, tumjue shemeji yetu bwana, kwa bwana.
Mpenzi wangu mimi wa nini sasa? Mimi ni mtaji wa nini sasa mpenzi wangu au mumjue wa nini sasa mpenzi wangu?
Shemeji lakini
Wewe unanihoji mimi, unamhoji mpenzi wangu.
mimi nakujua.
Umenifollow mimi, umemfollow mpenzi wangu.